Na ama yule ambaye zitakuwa nyepesi mizani zake za mambo ya kheri, basi mtu huyo mafikio yake ni nini? Hawiya, ni Jahannam. Hawiya ni atafikia katika moto wa Jahannam. Hawiya pia ni moja katika majina ya moto, yanaitwa nini? Hawiya. Nayo ina majina mengi sana, Sair, sawa sawa, na kadhalika na kadhalika. Moja katika majina yake Hawiya. Fa ummuhu, usije ukafasiri mama yake. Kuna baadhi ya watu wanafasiri mama yake, mama yake. Fa ummuhu ni uchache wa lugha, japokuwa ummu moja katika maana zake ni nini? Ni kama tulivyorudia pale katika ule mgawanyiko wa mutaradifati, na ummu ina maana nyingi, sawa sawa. Moja katika maana ya ummu ni mama, ni ummu. Moja katika maana za ummu mafikio, ni ummu. Umefikia wapi ummu, sawa? Au maskani, au kwa maana ya makazi, pia moja katika maana zake ummu. Lakini hata mke mkongwe, mwanamke mkongwe pia anaitwa ummu. Mtumishi pia anaitwa ummu, sawa sawa. Raisi, moja katika maana za ummu, raisi. Tumeelewana? Ukiangalia katika kamusi humo za Kiarabu utaona hayo yote, sawa eh? Au msingi au muhimili, zote zinachukua maana ya ummu, sawa sawa. Wa ummuhu hawiya, hapa ummu kwa maana ya makazi au maskani, sio mama yake. Wa ummuhu hawiya. Wama adraka ma hiya, maana asili yake wama adraka ma hi, wama adraka ma hi, lakini ikaongezwa hiyo hau lisakti kama wanavyosema watu wa sarfa. Wama adraka ma hiya, kupata ile saj'un murassa. Ma hiya fa ummuhu hawiya, wama adraka ma hiya narun hamia, inaitwa saj'un murassa kwa watu wanaosoma mambo hayo. Kwa vile tuko madrasa na nyinyi ni watoto mnaojifundisha mambo ya kilugha, tunayataja taja hayo mpate kuyaelewa vizuri. Kwa hiyo mahiya asili yake mahi, lakini ikaletwa hau ya kisimamo, hiyo inaitwa he ya kusimama. Mahiya, wama adraka mahiya, kisha narun hamia, moto wenye kupanda maumivu yake mpaka nyoyoni, yani moto mkali wenye kuumiza mpaka nyoyo. Umenielewa? Mungu hapa subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu ameusifu moto. Ameipokea Imam Maliki kutoka kwa Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu awaridhie. Umeelewa eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema naru bani adama, huu moto wa binadamu huu, allati tukiduna, mnaouwasha nyinyi, mkapikia ugali na sembe na kuchemshia maji ya chai, moto huu juz'un min sab'ina juz'an min nari jahannama, ni sehemu katika sehemu ni sehemu moja katika sehemu 70 za moto wa jahannam. Yani moto huu uukoleze mara 70, huu moto unaowashwa huu ukolezwe mara 70, ndio moto huu. Moto huu tu unatugaragaza huu, hiyo hamia iko 70 mara ukilinganisha moto huu. Hadithun muttafaqun alayhi, ameipokea Imam Malik kutoka kwa Bukhari na Muslim, na mpokezi wake mubashara ni Abu Huraira radhiallahu anhu. Sawa. Maswahaba wakasema, ya Rasulallah, in kanat lakafia, ungekuwepo huu si ungetosha tu huku. Sawa. Mtume akasema huu umefadhilishwa kwa mizani 99.
Tumeelewana? Kuonyesha moto mkubwa. Wala usikae ukasema si nitaingia alafu nitatoka. Kuna baadhi ya wajinga anasema hamna sasa mimi bwana, kama nitakosa peponi nitaingia hata motoni, najua na nikiingia kule motoni sitokuwa mjinga kule, nitapata japo kuwa mnyapara wa motoni, kazi yangu kuwapanga panga wenzangu, weka ngua vizuri hapo, ngua. Mwingine akasema basi nitapata japo lile tipa la kuchukulia watu kupeleka motoni, na wachukua kule mahshar na wajaza na wapeleka motoni. Kuna watu wanafanya mzaha huo. Kuna bwana mmoja katika hikaya za tunazozipokea aliwahi kukaa akawaona watu kila msikiti wamejaa. Akienda hija watu wamejaa, akienda maulidini watu anauliza hao wote sasa hao wanatafuta pepo. Akasema bora ya moto wa nafasi kuliko pepo ya kujibana. Maana watu wote wakiingia peponi utapata nafasi kweli? Sio tumejibana bana, bora nikaingia moto wa peke yangu mimi. Waliyadh billah. Wala sio jambo la kuchezea, la kulifanyia mzaha hilo. Sawa sawa. Mjilinde na moto, na mkitoka hapa mkawaambie watu wajilinde na moto. Sawa sawa. Hadithi ya mwisho, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema hadhihi an-naru juz'un min mi'ati juz'in min jahannam, moto huu ni sehemu katika sehemu 100 za moto wa jahannam. Kumbe bado ile tunasema 70? Kumbe ni moja ya sehemu katika sehemu 100, yani huu ukoleze mara 100 ndo jahannam. Sio moto wa kuchezea. Huu ukitia kidole tu unasikia moto. Katika hadithi nyingine ameipokea Imam Ahmad kutoka kwa Abu Huraira yule yule radhiallahu anhu, annahu qala, kwamba amesema inna ahwana ahli nari adhaban, inna ahwana ahli nari adhaban, hakika wa chini kabisa, wa mwisho kabisa, mnyonge kabisa wa adhabu katika watu wa motoni, ambaye yule ndio atapata adhabu ndogo, kwamba huyu kwa madhambi haya aliyofanya tumwadhibu adhabu ndogo. Mtume anasema mallahu na alani, mallahu ni yule ambaye atakayevishwa viatu viwili vya moto, yughli minhuma dimahu, utachemka ubongo wake kwa buti hizo atakavishwa. Yani ndio mtu wa mwisho kabisa, huyo moto wake mdogo unapigwa buti, unachukua mguu wako wa kulia unavalishwa kiatu cha moto na kushoto, ule moto ukali wake unachemka ubongo. Viatu umevivaa mguuni, lakini ubongo unafanya. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto, atuingize peponi sisi na mashehe zetu na wazee wetu na vizazi vyetu na jamii ya umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wote, tupate baraka ya Qur'ani iingie katika nyoyo zetu, ili iwe ni sababu ya kufutiwa makosa yetu, lakini pia ni sababu ya kupanda daraja zetu.